Ndugu zangu, moja kwa moja ni kuwashukuru ndugu zetu ambao wametukusanya hapa kwa kutufanya sisi na kutuita sisi tuje tupate thawabu za jambo hili. Ni wajibu wetu, ni lazima sisi tuwashukuru kwa sababu wametufanyia jambo kubwa mno. Ndugu zangu, vikao hivi ni vya kheri tu, hivi vikao ni vya kheri hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, ni kina nani wa kukaa nao bora? Mtume katika majibu yake akasema, man dhakarakum lillahi ruyatuhu, ni wale ambao mkiwaona mkumbuka Allah, ni wale ambao mkiwaona kule kuwaona watu hao mkumbuka Mwenyezi Mungu, hao ndio wa kukaa nao. Vikao vya kukaa na hao ndio bora, vikao hivyo, vikao vya kukaa na hao ndio kheri. Wewe ni mtu wa kike hapo pale, tukiona sasa waswalia Mtume wale, lakini yule mwenye akili tayari akituona sisi amkumbuka Allah na kumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini visiwe vya kheri vikao hivyo basi leo? Kwa hivyo ndugu zangu, ni vya kheri hivi, labda kwa yule ambaye akili hana, labda kwa yule ambaye moyo wake haukumjaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mtu akikuudhi vikao hivi, ni kwamba moyo wake haukumjaa Mtume, na laiti moyo wake ungemjaa Mtume sallallahu alaihi wasallam asingalikuudhi vikao hivi. Lakini chunguze sana, angalia sahaba waliomjaa Mtume katika vifua vyao. Mmoja Mtume alisema, jamani, sisimamie. Sahaba sio akamwona Mtume aje, na huko ameambiwa na Mtume hataki kusimamiwa Mtume, lakini sahaba walivyomjaa Mtume katika vifua alisimama akasema, qiyami lil azizi alayya fadl wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqim ajibtu liman lahu aqlu wa fahmu yara hadha al-jamal wala yakun. Angalia Mtume alivyojaliwa katika vifua vya masahaba. Mtume alisema msisimamie, lakini walipomuona Mtume, Mtume alivyo mzuri, Mtume alivyo mpenzi, walishindwa. Alisimama sahaba na huku asema qiyami lil azizi alayya fadl wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqim ajibtu liman lahu aqlu wa fahmu yara hadha jamala wala yakun. Na mimi pia nakuona ajabu yule ambaye ana akili timamu, yule ambaye anafahamu timamu, kuvivuruguzi vikao hivi. Ndugu zangu, hivi ni vikao vya kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kheri hizi, tusamehe dhambi zetu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kheri hizi ukatukutanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumpendeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kumpenda Bwana Mtume, ndugu zangu, ni kufuata amri zake. Tuswalini, tutoe sadaka, tuhafidhi vitu vyetu, tuvihafidhi, tuyahafidhi macho yetu. Ndugu zangu, macho tuyahafidhini sana. Macho ni hatari sana. Neema hatuzishukuru katika tulizopewa neema hizo, mojawapo ni macho. Macho tumeyaachilia sana ndugu zangu.
Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Mmepewa vitu hivyo mshukuru. Tumepewa masikio, tumepewa usikizi, tumepewa uoni, tumepewa macho, tumepewa nyoyo, tumepewa moyo ili tushukuru. Lakini katika vitu tulivyopewa macho vimetupeleka kwenye hatari kubwa, ndugu zangu. Kuna bwana mmoja alitoka, basi akaona mwanamke akamwangalia sana. Ulitoka kitu kikamkita kwenye jicho, jicho likapofoka, akapiga kelele, akasikia sauti amwambia, inzita zitna, ukizidisha kuangalia tena tutakupoa neno lingine. Ndugu zangu, ukizidisha kuangalia na lingine pia tutakupofoa hii. Ndugu zangu, macho hivi sasa hayaoni ya watu kwa kuangalia haramu. Ndugu zangu, macho yametupeleka pabaya. Ndugu zangu, hatari zote zilizodhiri ni jicho bwana. Kama ukipofu ona nini? Utasikia tu, lakini ukiona bwana hatari. Ndugu zangu, neema hii tumeiacha kuishukuru sana. Ndugu zangu watukufu Islam, hebu turudini nyuma. Thawabu zako zote zaliwa, ukimaliza kuswali kutoka tu zameni thawabu zashukuliwa. Ndugu zangu, tutakwenda na thawabu kweli huko. Fa inna an-nadharata tazra'u fil qalbi shahwa wa rubba shahwatin awrathat huznan tawila. Kam nadharatin fatakat fi qalbi sahibiha fataka sihami bila gawzi wala watar. Kutazama kungapi kunaotesha katika moyo wa mtu matamanio. Kitazama tu kuna vitu vinapanda vinaingia katika moyo. Vitu hivyo ndio hatari hivyo. Vitu hivyo lazima utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu bwana, kutakuwa na maneno. Baada ya kuwa na maneno kuna kutabasamu. Baada ya kutabasamu kuna kuagana. Baada ya kuagana kuna watu kukutana. Fasalamu, fakalamu, fabtisamu, famawidun, faliqa. Walkamalu lillah. Salamu alaykum wa rahmatullah.